Baby.
When he died, I didn't know if he died. When my heart went numb, when I found it foaming at the mouth of my bed. I don't wanna be counseled, but I cry. My little heart can't stand it. I'm tired of saying I'm crying. My little heart can't beat it.
Karibu sana. Kuwa na amani na ujisikie uko huru kabisa.
Asante sana, na nimeshakaribia. Lakini ni kweli unaishi peke yako hapa?
Ndiyo, naishi mwenyewe. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hapana, nilitaka kujua tu. Wasiwasi ni muhimu. Naogopa kupigwa.
Hakuna kukupiga. Wewe kuwa huru tu, na wala usiwazi kuhusu hilo. Na pia naomba nikuache dakika kadhaa. Ngoja niende dukani mara moja nikachukue maji ya kunywa.
Sawa, ila usichelewe bana. Mimi naogopa kukaa peke yangu.
Baby. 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 Baby.
Vipi tena kaka? Mbona usiku usiku? Una usalama kweli?
Sio kwema kaka. Tafadhali naomba tuzungumze kidogo.
Kuna nini tena? Nakusikiliza.
Samahani kwa usumbufu Roni. Nina matatizo makubwa sana ndugu yangu. Kuna mwanamke nimekuja naye ndani kwangu. Nikamwacha dakika kadhaa tu. Nimeenda dukani kununua maji. Lakini cha kushangaza, nimerudi ndani dakika hizi hizi. Kila nikimwamsha haamki. Tafadhali kaka, naomba unisaidie please.
Sasa hapo unahitaji mimi nikusaidie msaada gani labda? Yaani nikusaidieje kwa mfano?
Mimi nataka ukanisaidia kumwamsha ili tujue shida ni nini. Tafadhali naomba unisaidie.
Basi sawa, twenzetu.
Umempa nini huyo?
Kusema ukweli, mimi sijampa chochote kile. Kama nilivyokuambia, nimemwacha hapa mara moja, nimeenda dukani, nimerudi, ndio nimemkuta kwenye hali kama hiyo.
Huyu anaonekana kana kitu chenye sumu. Na umemtoa wapi?
Kusema ukweli, huyu dada mimi simfahamu hata kidogo. Mimi nimekutana naye barabarani, tukakubaliana usiku mmoja, ndipo nikaja naye magetoni, lakini naona kama ameniangaza.
Mzee, unazingua kinoma. Utakutaje mtu barabarani kuja naye ndani kama hivi? Haya, angalia sasa kilichotokea. Unafanyaje? Na hii ni kesi mzee. Na kwenye hii kesi mimi sihusiki kabisa. Na huu msala ni wako. Utaumaliza we mwenyewe.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Mimi nahitaji sana msaada wako. Alafu usiendelee kunilaumu. Huu msala ndio umeshatokea. Kinachotakiwa uangalie jinsi gani unaweza kunisaidia ili tujue tunafanyaje hapo.
Sasa tuliza pressure. Wacha mimi nitoke huko nje nikaangalia usalama. Nikirudi tutajua nini tunafanya.
Sawa, nimekuelewa. Baby. Wewe. Vipi? Kuna nini?
Hao ni polisi. Wamekuja huko mtaani kwa ajili ya kupiga doria. Wamekuja kukamata vibaka na wazururaji na wameshaondoka hivyo.
Nimeisha. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu kuhusu hili?
Unaniuliza mimi tena tunafanyaje? Nimeshakwambia hii ni kesi na sijui hata tunafanyaje.
Fungua.
Yaani ndani kwako wewe, halafu mimi nifungue mlango? Ah. Mbona leta masara kwenye vitu vya siri sio? Toka uje ufungue wewe mwenyewe. Nisije nikufunza bure kwa kiherehere.
Wewe una shida gani kwani? Mbona unanizuia na sio kawaida yako?
Mbona umekuja bila taarifa?
Ha? Kwani siku nyingine ninapokujaga huwa unatoa taarifa?
Hata kama bwana, lakini siku hazifanani. Ilitakiwa nipigie simu ujue nipo au sipo. Ungekuja alafu usingenikuta, ingekwaje sasa?
Kwani unachonificha nini? Au humu ndani kuna mtu?
Baby, Vitu haviko sawa, tafadhali. Kuna mambo tunayaweka sawa. Na yakikaa sawa nitakupigia simu. Naomba urudi nyumbani.
Hebu subiri. Mambo gani ambayo hujawahi kunishirikisha mpaka uzuie nisiingie ndani? Au kuna mwanamke? Mbona siku nyingine ukiwa uko sawa unanishirikisha?
Shem, kuna mambo ya kibiashara tupo tuna discuss. Hivyo basi nakuomba unaweza ukaenda nyumbani. Alafu baadaye atakupigia simu.
Mbona sielewi? Kuna shida gani kwani? Yaani kuna nini kinachoendelea?
Ni mambo ya kibiashara tunajadili. Kwa sababu kwa sasa tunataka tuanzishe biashara mpya. Then ikiwa tayari utajuzwa.
Biashara? Biashara gani hiyo ambayo inazuia mimi kuingia ndani? Na kama ni siri, kuna siri gani ambayo mimi sipaswi kuijua?
Shemeji, tupo tunapanga mipango. Tukimaliza kupanga mipango atakutaarifu ndugu yangu. Hivyo na kwamba utumie busara ya kuweza kuturuhusu tuendelee na mipango yetu.
Tutakupigia simu.
Kaka, hapa kuna mambo mawili nimeyafikiria. Jambo la kwanza, tusubiri nje kutulie ili tukamtupe. Na jambo la pili, tukachimbe shimo tukamfukie.
Vipi, unajisikiaje? Vipi? Uko sawa?
Niko sawa, usiwe na wasiwasi. Ni hali fulani tu ambayo inatokea kama vile kifafa. Huwa napoteza fahamu, baada ya muda nakaa sawa.
Oya, kashamka. Hatutakiwi kuwa na maneno mengi. Avae nguo zake aondoke, asije akaanguka ikamsala mwingine. Tena liwe funzo kwako. Huyu anataka kuondoka usiku huu huu.
Dogo, nashukuru kwa kuonyesha ushirikiano wako. Ila nakuomba utoke nje. Angalau ni mwonje hata kidogo. Kwa alivyonisumbua vile, alafu nimwache, mimi nitakuwa mjinga sana. Yaani kwa hili sitaki nishauriwe.